Lakini adhabu itakayotolewa ndani yake kuna siri ya athari ya mtu kutorejea uchafu tena kama ule. Sio hizi sheria ambazo tunazitengeneza sisi. Hizi sheria hazileti athari katika mioyo yetu, kwa sababu sio sheria za kimungu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka nuru katika sheria zinazopingana na Qur'anul Karim, hajaweka. Jamii yoyote ambayo itaifahamu Qur'an vizuri kisha ikaifanyia kazi Qur'an vizuri, utakuta ni jamii iliyokuwa nzuri na iliyotengenea. Lakini jamii isiyoifahamu Qur'an vizuri na wala haifanyii kazi Qur'an, utakuta ni jamii iliyoharibika. Ndani yake umwagaji wa damu utakithiri, lakini vile vile utakuja kuona ukatili, udhalilishaji unadhihiri sehemu hizo. Kwa sababu gani? Watu hawaitambui Qur'anul Karim, la wale wanaoitambua Qur'anul Karim hawaifanyii kazi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-akhyaril muntajabin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Abjad Academy TV, tunaendelea na kipengele chetu kinachosema siri zilizojificha ndani ya suratu Yasin. Ndugu yangu mtazamaji, katika kipindi cha sita ambacho ni kipindi kilichotangulia, tumeweza kuangalia kipengele cha pili miongoni mwa vipengele vitatu ambavyo tumevitaja katika kipengele cha tano. Kipengele hicho kinasema ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu Qur'anul Karim kuwa na sifa ya hikma? Ni kwa nini? Na tukabainisha ya kwamba hatuwezi kujibu swala hili bila kuangalia maana ya neno Al-Hakim kama lilivyokuja katika aya hii ya pili ya suratu Yasin isemayo wal Qur'anil Hakim, na hapa kwa Qur'ani yenye hikma. Neno Al-Hakim limefasiriwa vipi na wanazuoni wa tafsiri rahimahumullahu jami'an? Alhamdulillah, tulitaja akwali tatu ya maana ya neno Al-Hakim, na katika hilo tukaweza kufafanua Al-Hakim kwa maana ya neno muhkam. Katika ufafanuzi huo tumetaja vipengele vinne vya ihkamul Qur'an, na vipengele hivyo ni salamatu alfadhi al-Qur'ani min at-tanaqud, yani kusalimika matamshi ya Qur'ani kutokana na mgongano. Kisha kipengele cha pili tukasema ni insijamu maani al-Qur'ani wa tarabutuha, yani kushonana kwa maani za Qur'an al-Karim na kufungamana kwake. Lakini nambari tatu tukasema ni diqqatu tashri'atihi wa salahiyatuha likulli zamani wa makani, yani ni kanuni zake ndani ya Qur'anul Karim, kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'anul Karim, jinsi zilivyoenda dipo kabisa na kutengenea kwake katika kila zama na katika kila sehemu. Na nambari 4 tukasema kipengele kinasema tawafuqu akhbarihi ma'al haqa'iqi thabita, yani ni habari zilizoelezwa ndani ya Qur'anul Karim kuenda sambamba kabisa na matukio ambayo yanatokea katika kila zama, kutoka nyakati hizo zilizotangulia mpaka leo hii. Sasa leo katika kipindi hichi cha saba tulikuwa tunakwenda kuangalia kipengele cha pili kinachosema insijamu maani alquran wa tarabutuha, kushonana vizuri maani za Qur'ani pamoja na kufungamana kwake. Kipindi hicho sio cha kukosa kabisa. Kama hauja subscribe, subscribe sasa na uguse alama ya kengele ili kusudi darasa zetu zikufikie kwa wakati kabisa. Usisahau kulike, kucomment kwa kuweka maoni yako, kushare kwa wengine ili kusudi na wao waweze kupata maalumati haya. Naam, ndugu yangu mtazamaji, neno insijamu maanihi wa tarabutuha kwa mujibu wa maulama rahimahumullahu jami'an lina maana gani? Ama kwa lugha ya Kiswahili, insijamu maanihi manake ni kushonana maani za Qur'ani, ni vile jinsi zinavyofuatana maani za Qur'ani, wa tarabutuha, na kufungamana kwake. Sasa hili neno insijamu maanihi wa tarabutuha wanachuoni wamelitambua vipi? Almaqsudu biqaulina, makusudio kusema kwetu insijama maanihi wa tarabutaha, yaani kushonana kwa maani za Qur'ani na kufungamana kwake, anna alquran alkarim, ya kwamba Qur'anul Karim ala raghmi min nuzulihi mufarraqan khilala 23 sana, pamoja na kwamba Qur'anul Karim iliteremka kwa kipindi cha miaka 23 kidogo kidogo, kulingana na ahwal fi munasibatin wa ahdathin mukhtalifa, kutokana na minasaba pamoja na hali tofauti tofauti, ndio Qur'ani ilikuwa ikishuka hivyo. Tuna maana ya kwamba Al-Qur'anul Karim katika kushuka kwake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anateremsha kutokana na tukio fulani au kutokana na hali fulani, ndio Qur'ani ilikuwa ikiteremka kwa muda wa miaka 23, imeshuka kidogo kidogo mpaka kukamilika kwake. Pamoja na hilo, Jaa fi ghayati tanasuq wal insijam, imekuja Qur'anul Karim katika namna ya kufungamana vizuri maani zake na kushonana vizuri katika mfululizo na mfuatano wa aya zake. Qur'anul Karim, fala tajidu fihi ta'arudan wala idhtiraba, hauwezi kukuta ndani ya Qur'an maani zenye mkanganyiko wala zenye kupingana pingana. Ndani ya Qur'an kitu hicho huwezi kukuta. Bal tuayidu ayatuhu ba'dhuha ba'dha wa yufassiru ba'dhuha ba'dha, bali utazikuta aya za Qur'an ndani yake zikiwa zenyewe kwa zenyewe zinapeana nguvu. Aya hii inaipa nguvu aya hii, aya hii ndio inaifasiri aya hii. Na ndio maana katika aksam au anwa'u tafasir, aina za tafsiri, wanazuoni wameenda kuzigawanya katika vigawanyo visivyopungua vitatu. Na tafsiri ya mwanzo kabisa wanazuoni wamesema ni al-Qur'anu bil-Qur'an, ni tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'an, yani Qur'ani kwa Qur'ani yenyewe, uchukue aya utafutie aya inayoweza kuifasiri ile. Wakasema hii ndiyo afdhalu at-tafasiri, ndiyo tafsiri iliyokuwa bora zaidi kuliko tafsiri nyingine zote. Kisha wakasema tafsiri ya pili ni tafsiri al-Qur'ani bil ma'thur, yani ni kuifasiri Qur'anul Karim kwa kutumia riwaya za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Qur'ani kwa kutumia sunna. Kisha wakasema kuna tafsiru al-Qur'an bil ijtihadi, wanazuoni wengine wamesema bil ra'yi, kwa maana kuifasiri Qur'an kwa kutumia juhudi ya kielimu baada ya kukosa aya yenye kuifasiri aya hiyo na kukosa sunna ambayo itaifasiri aya hiyo, mwanachuoni hapo atatumia ijtihadi, na ijtihadi katika dini imeruhusiwa. Hizo ni aina tatu za tafsiri. Kwa hiyo hapa wanachuoni wanasema bal tuayidu ayatuhu ba'dhuha ba'dha, bal aya za Qur'ani zenyewe kwa zenyewe zinabebana na kupeana nguvu. Aya hii inaisaidia aya nyingine katika kukamilisha maana. Wa yufassiru ba'dhuha ba'dha, na utakuta aya hii imekuja, ukiingia utata kuna aya ambayo itaifasiri aya hiyo. Pamoja na kwamba Qur'ani imeshuka kwa kipindi cha miaka 23, bado ipo sawa na sawia na wala haina dosari ya aina yoyote. Wanachuoni wanatufunza katika insijamu maani alqur'ani wa tarabutuha, wanatufunza kwamba kuna wujuhul insijam, nyanja za mshikamano na mshonano wa maani za Qur'ani. Wamesema kuna nyanja takribani nne. Ya mwanzo kabisa ni al-insijamu fil aqida, ni jinsi Qur'anul Karim maani zake zinavyofungamana katika kuelezea masala ya aqida. Lakini namba mbili ni al-insijamu fi tashri', lakini pia kufungamana na kushonana kwa maani za aya katika masala ya sheria. Lakini vile vile al-insijamu al-qasas al-Qur'ani, yani kushonana na kufungamana kwa maani za Qur'ani katika visa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufafanulia ndani ya Qur'anul Karim. Kisha namba nne ni at-tarabutu baina suwari wal ayat, ni kufungamana baina ya sura na aya zake. Katika haya tuanze kuangalia kipengele kimoja kimoja. Wanasema wanazuoni al-insijamu fil aqida, yani jami'u ayatihi tad'u ila aslin wahidin wa huwa tauhidullahi ta'ala wa tanzihuhu 'ani sharik wal imanu bi rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir fala tajidu ayatan tanqudhu ukhra bal kulluha tasiru fi ittijahin wahidin. Wanazuoni rahimahumullahu jami'an wanatufunza ya kwamba jami'u ayati alquran, kwamba aya zote za Qur'anul Karim tad'u ila aslin wahidin, zinaita katika asli moja, zinatutaka sote tuelekee kwenye njia moja, wa huwa tauhidullah, nako ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa tanzihuhu, na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala anishariki, kutokana na ushirika, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la, yu peke yake na wala hana mshirika katika jambo lake la aina yoyote. Allah yuwafanya mwenyewe mambo yake, si kwamba kuna wakusaidiana naye au kupeana naye ushauri, hapana. Wal imanu birusulihi, lakini aya zote zinatuita katika kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutubihi na kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo ameviteremsha kwa manabii wake na mitume wake, wal yaumil akhir, pamoja na kuamini siku ya mwisho ya kwamba ni haqqan qiyama kipo na watu watafufuliwa kutoka makaburini, na haqqan kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuhesabia matendo yetu kutokana na jinsi tulivyotenda. Wema watapata rahma ya Allah kwa kuingizwa peponi, na waovu watapata laana ya Allah kwa kupelekwa katika makazi ya motoni. Fala tajidu ayatan, katika Qur'anul Karim, ndugu yangu mtazamaji, hauwezi ukakuta aya yoyote kutoka mwanzo wa Suratul Fatiha mpaka kufika Suratul Nas, Hautakuta aya tanqudhu ukhra, eti inaipinga aya nyingine, eti inagongana kimaana na aya nyingine, eti inatofautiana kimaana na aya nyingine katika kulizungumza jambo moja. Bal kulluha tasiru fi ittijahin wahidin, bali aya zote zinakwenda katika upande mmoja. Hautakuta kuna aya inaamrisha na inaelekeza ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye wa kuabudiwa, alafu ije aya nyingine iseme kuna vinavyostahili kuabudiwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika masala ya aqida ndani ya Qur'anul Karim hauwezi ukakuta aya za namna hiyo, bali aya zote zinawaita watu pamoja na majini wamwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika kila majambo yao wanayoyafanya, iwe ni kusoma kwao, iwe ni kufanya kazi kwao, iwe ni kufanya majambo yao wenyewe binafsi, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa kukusudiwa katika majambo hayo. Katika kipengele cha pili ambacho kinasema al-insijamu fi tashri'i, kushonana, kufungamana katika maani za Qur'ani kuhusu masala ya sheria ndani ya Qur'anul Karim, ni kwamba wanazuoni wanatuambia al-ahkamu shar'iyyatu mutakamila. Mashallah, al-ahkamu shar'iyyatu fil Qur'an mutakamila, hukumu za kisheria ndani ya Qur'anul Karim zimekamilika, la shakka fihi, hakuhitajiki kufanyika marekebisho kama ambavyo tunaona katika katiba za nchi mbalimbali. Kuna kipindi kikifika sheria ile inakuwa haiwezi kutekelezeka, kwa hiyo itahitajia sheria nyingine ili kusudi iweze kuendana na wakati. Lakini Qur'anul Karim sheria zake ziliomo ndani yake basi zote zimekamilika na zinaendana na wakati na zinaendana na kila sehemu Qur'anul Karim. Na sheria hizi si kwamba tu ndo zipo ili watu waweze kufuata hizo sheria, hapana, bali sheria hizi ndani yake kuna athari ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipandikiza. Wanasema wanazuoni, fal ibadatu tuzakki nafs, ibada kazi yake kubwa na siri yake kubwa na athari yake kubwa si matendo tu, labda tunafunga tu kwa sababu tunakaa na njaa, tunaswali kwa maana ya kwamba mara kurukuu, mara kusujudu, mara kusimama, mara tashahudi. La, bali fal ibadatu tuzakki nafs, ibada inatakasha nafsi. Mtu akiiswali swala vizuri, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kashasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala yenyewe automatic kama itaswaliwa kwa ukamilifu wake, basi swala hiyo itamkataza mtu anayeiswali na itamzuia kutokana na mambo machafu na maovu. Hiyo ni sirrun min asrari sala, ni siri katika siri za swala, bali ni athari katika athari za swala. Ukamwona mtu anaswali swala tano, lakini hakataziki na maovu huyo, swala hiyo hajaiswali vilivyo. Swala ikiswaliwa ikhlasan lillahi, kwa kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala hiyo hakuna njia nyingine isipokuwa mtu anayeswali ataepukana na mambo machafu. Kwa hiyo fala ibadatu tuzaki nafsi, ibada ndio inatakasa nafsi za watu zisiingie katika machukivu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ndio zinazo control nafsi zetu zisiingie katika machafu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Wal muamalatu tahfadhu alhuquq. Na muamala baina ya watu, kushirikiana na watu katika kazi mbalimbali, kuishi na watu katika mambo fulani fulani, tahfadhu alhuquq, ndiko kunakohifadhika haki za wengine. Na ndio maana wanazuoni rahimahumullahu jamia katika kutub za fiqh utakuta wameeleza hata jinsi ya kuishi na wanyama. Ni wanyama gani hatari ambao ukimuona amekuja katika mazingira yako umuue. Lakini kuna wanyama kuwaua ni kama kuwadhulumu, maana hawana athari yoyote ya kukudhuru wewe. Bali kama unatakiwa uwe na huruma na viumbe wengine, licha binadamu ambaye ni mtukufu zaidi ya viumbe wengine. Kwa hiyo almuamalat katika kufafanuliwa ndani ya Qur'anul Karim kunasaidia kuhifadhi haki zako wewe usijue, na kunasaidia kuhifadhi haki za wengine usije ukawadhulumu. Wewe usidhulumiwe na wala wengine usiwadhulumu. Sheria haipo tu hivi hivi, bali ipo kwa ajili ya taathir maalum. Ndani ya sheria kuna siri maalum. Kisha walhudud tasunu almujtama, na haddi, adhabu zinazotolewa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuzitekeleze kwa watu ambao wanaenda kinyume na sheria. Zile adhabu kazi yake ni nini? Ni kuhifadhi jamii. Katika nchi watu wamejitengezea sheria zao ya kwamba mtu akibaka lengo ya kwamba mtu akibaka anatakiwa akakae jela miaka 30. Kwa nini tunamfunga mtu miaka 30? Kwa nini? Kwa nini mwizi akiiba tunamfunga miezi 6 au miezi 3 au mwaka mmoja? Kwa nini mtu akiua Adhabu yake inakuwa ni kunyongwa. Lengo la makusudio ni kuhifadhi jamii, watu wasidhuriane, watu wasifanyiane ukatili, lakini watu wasije wakaudhiana yakatokea mabalaa makubwa mpaka kufika katika hali ya kumwagika kwa damu. Ndio lengo la kuwekwa sheria, ni kuhifadhi jamii zetu zisiingie katika matatizo. Sasa lengo hilo ndio lengo la Qur'anul Karim, na ndio lengo ambalo na Qur'anul Karim ndio inastahili kufuatwa kuliko sheria yoyote kwa ajili ya kuhifadhi mujtama. Na ndio maana utaona kila siku watu wanafanya makosa, wanafungwa miaka 30, wengine 20, wengine 15, wengine miezi 6, lakini bado wakitoka wanaendelea na tabia zile zile chafu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu sheria tulizozitengeneza zinapingana na sheria za kimungu, kwa hiyo hazileti athari ya aina yoyote. Lakini sheria za kimungu zikichukuliwa zikafanyiwa kazi, basi zinaleta athari katika jamii. Mwanamke anatakiwa ajihifadhi na mwanaume vile vile anatakiwa ajihifadhi, hifadhi ambalo litawafanya wasiingie katika uzinifu. Qur'ani yakemea hata kukurubia swala la uzinifu, yakemea. Sasa mtu akazini, ikathibitika kwa ushahidi kazini, hajaolewa na hajaoa, watapata bakora 100. Kaoa au kaolewa, atapigwa mawe mpaka afe. Na hapa kutakuwa kumetoka funzo katika jamii, lakini adhabu itakayotolewa ndani yake kuna siri ya athari ya mtu kutorejea uchafu tena kama ule. Sio hizi sheria ambazo tunazitengeneza sisi. Hizi sheria hazileti athari katika mioyo yetu, kwa sababu sio sheria za kimungu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka nuru katika sheria zinazopingana na Qur'anul Karim, hajaweka. Jamii yoyote ambayo itaifahamu Qur'an vizuri kisha ikaifanyia kazi Qur'an vizuri, utakuta ni jamii iliyokuwa nzuri na iliyotengenea. Lakini jamii isiyoifahamu Qur'an vizuri na wala haifanyii kazi Qur'an, utakuta ni jamii iliyoharibika. Ndani yake umwagaji wa damu utakithiri, lakini vile vile utakuja kuona ukatili, udhalilishaji unadhihiri sehemu hizo. Kwa sababu gani? Watu hawaitambui Qur'anul Karim, la wale wanaoitambua Qur'anul Karim hawaifanyii kazi. Kwa hiyo katika Qur'anul Karim tunafundishwa akhlaq, wal akhlaq tukamilu shakhsiyata al-insan. Akhlaq ndiyo inayokamilisha maumbile ya binadamu, vile Qur'ani inavyotutaka tuwe na sisi tukawa kama vile Qur'ani ilivyo, basi ndio tunaishi katika ukamilifu wetu, ukamilifu ambao ni nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamilifu ambao ndio unaosababisha hata riziki kuwa nyepesi, hata majanga katika dunia kuondoka. Mvua zitakazonyesha itakuwa ni mvua za kuleta manufaa na sio mvua za kuangamiza, kama tutakuwa na akhlaq nzuri, nayo ni mada zenye kujitegemea. Fahia, hivi vipengele tulivyovitaja, yani al-ibadat, al-muamalat, al-hudud pamoja na al-akhlaq, fahia ajzaun min manzumatin wahidatin, vyote hivyo ni juz'i ambazo zimetengenezwa na zimeundwa na Allah kutoka kwenye mfumo mmoja. Walaisat ahkaman mutafarriqatan bila rabit, na wala si hukumu tu zinazotofautiana tofautiana pasi na fungamano. Kila hukumu imekuja na jambo lake, na hukumu moja ndio inaisaidia hukumu nyingine. Na ndio maana Qur'anul Karim ikianza kutufunza sisi, inaanza kutufunza shakhsia zetu sisi wenyewe kwanza, tujitengeneza sisi. Tukitengenea sisi basi hata katika masala ya muamalati vyovyote tutakuwa tumetengenea, kwa sababu akhlaki zetu zitakuwa nzuri na ibadati zetu tutaweza kutekeleza vizuri. Hicho ni kipengele cha al-insijamu fi tashri'. Katika kipengele cha al-insijamu al-qasas al-Qur'ani, je, visa vya Qur'an ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea vina utofauti? Kwa sababu ukija katika suratul Qasas utakumbana na kisa cha Nabii Musa alayhi salam, ukaenda katika suratul Taha utamkuta Nabii Musa alayhi salam, na alikadhalika ukienda katika sura nyingine utamkuta Nabii Musa alayhi salam amefafanuliwa kule. Je, kuna mkanganyiko baina ya visa hivi? Wanachuoni wanasema qad tatakarraru qissatu nabii alwahidi fi akthar min sura. Utaona visa vya manabii ndani ya Qur'an, utaona kisa cha nabii mmoja kimeelezwa katika sura mbalimbali, lakin likulli mawdi'in yudifu ma'nan jadidan yunasibu maqsada sura. Utaona hichi kisa kilichoelezwa katika suratul Qasas kuna baadhi ya vipengele ni vipya katika suratul Taha. Kwa hiyo kisa hichi kujirejea katika sura nyingine ni kwamba kuna maana nyingine mpya inayopatikana katika kisa hicho cha Nabii Musa alayhi salamu. Mfano Utaona kuna maana nyingine mpya ambayo unakwenda kuisoma katika Suratu Taha kupitia kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Fala yakunu tikraru limujarrad al-i'ada, wala si kurejea rejea kule kwa visa iwe eti tu kwamba tu vijirudie tu hivi hivi, la, wa innama lilikmali wal bayan, na hakika si vinginevyo, lengo hasa vinakuja kwa ukamilifu na ubainifu wa hali ya juu. Tukija katika kipengele chetu cha nne ambacho ni kipengele cha mwisho katika kipengele hichi cha alhakimu bimaana almuhkam, anasema atarabutu baina suwar wal ayat, kufungamana baina ya sura na aya, fungamano ambalo utaona sura na kutoka sura moja kwenda sura nyingine kuna mahusiano makubwa, kutoka aya kwenda aya nyingine kuna mahusiano makubwa. Wanachuoni wanasema laqad bayyana ulamau ilmi almunasaba anna likulli suratin silatan bima qablaha wama ba'daha. Wanasema wanazuoni rahimahumullahu jamia ya kwamba wamebainisha wanazuoni wanawanukuu wanazuoni ya kwamba wamebainisha wanazuoni wanahusiana na ilmu ya kufananiza ya kwamba kila sura ina unganiko kutoka sura ya kabla kwenda kwenye sura inayofuata, kuna unganiko. Bal inna ayati surati alwahida tantadhimu haula maqsadin raisin wa min amthilati dhalika. Tutaona hapo anasema hivi, anasema bal inna ayati surati alwahida, bal hakika aya za sura moja tantadhimu haula maqsadin rais, zinakuwa zinafungamana kuhusu lengo moja kuu. Kama tukisomeshwa Suratul Fatiha, Suratul Fatiha yenyewe ina lengo kuu hilo moja, lengo ambalo hatuwezi kuelezea, itakuwa ni mada nyingine. Ukienda katika Suratul Baqara, pamoja na kwamba ndani ya Suratul Baqara kuna visa mbalimbali, kuna hukumu mbalimbali, kuna maelezo mbalimbali, lakini bado ukiziangalia zile aya zote zimekuja katika mfumo mmoja na lengo moja. Kadhalika ukienda katika sura inayofuata ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mfano wa hilo kuonyesha kuna mahusiano kutoka sura kwenda sura nyingine. Mfano wa hilo ni kwamba utaiona Suratul Fatiha yenyewe inakwenda kujihitimisha na dua, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Hiyo njia iliyonyooka ni ipi? Ukija katika Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifungua Suratul Baqara kwa kusema dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, yaani kana kwamba vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuongoze njia iliyonyooka, lakini hiyo njia iliyonyooka, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Kule tumesema ihdina siratal mustaqim, huku Allah anasema hudan lil muttaqin. Hicho kitabu ni hudan lil muttaqin. Kwa utakuta kuna mahusiano kutoka sura moja kwenda sura nyingine. Walihadha, na kwa hili ndugu yangu mtazamaji, kana wasfu alqur'ani bil hakim, kumekuwa kuisifu Qur'ani kwa neno alhakim fi ghayati diqqa, ni katika ukomo ulienda kina zaidi, lianna alhikmata taqtadhi ihkama albina, kwa sababu neno alhikma taqtadhi ihkama albinaa ndiko ambako kuna pelekea kuhukumiwa ule umahiri wa jengo na uwazi wake na uzuri wake kunaangaliwa hapo. Watara butal ajzai, lakini kufungamana kwa vipengele vyake, watisaqa almaqasidi, lakini kushonana kwa makusudio yake. Falqur'ani bina'un wahidun, Qur'an ni jengo moja. Yashuddu ba'dhuhu ba'dha, baadhi ya sehemu inashonana na kufungamana na sehemu nyingine. Kwa ndugu yangu mtazamaji, kipengele kilichobakia ni diqqatu tashri'atihi wa salahiyatuha likulli zamanin wa makanin. Insha Allahu taala tutakuja kiangalia kipengele hicho katika wakati ujao. Usikose kutufuatilia katika kipindi kinachofuata. Kama hauja subscribe, subscribe sasa na ugusa alama kengele ili kusudi vipindi vyetu vikufikie kwa wakati. Usisahau kulike, kucomment kwa kuweka maoni, kushare kwa wengine ili kusudi na wao insha Allah waweze kupata maarifa haya. Bado tupo katika aya pili ya sura Yasin inayosema Al-Qur'anil Hakim, na hapa kwa Qur'ani yenye hikma. Lengo tunataka kujua ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu Qur'anul Karim kuwa na sifa ya hikma. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.